Tunachambua chambua kama karanga, kuna kushuka si mwendo wa kupanda, tunatoboa hata wajenge kibanda, iwe matuta faulo zote kamba, sisi sio levo zao, hao makolo, hatushindani nao, hao makolo, si ndo kiboko yao, hao makolo, Yanga kabali yao, hao makolo.
Ni mambo
Poa, niambie.
kama kawa.
Fresh zinatoka juzi.
Ah, ni jana bwana.
Juzi ndo umekuja hapa na nikakupromise kuwa tunawapiga hizi.
Eh.
Naona leo umerudi.
Ah, kumbe yeye ni juzi. Okay, sasa so naona matokeo sasa yamekuwa mazuri kwenu na vibe ilikuwa kama rote.
Kama lote yani asikwambie mtu. Yaani hapa kwa sauti kameendaenda kidogo.
Vipi? So unauzungumzaje mchezo labda kwa ujumla, japokuwa na ahadi zako ulisema bwana lazima tupige mbili hapo.
Yaani mimi ninachokwambia, mimi si nilikwambia, nilikupromise kuwa yani kikosi changu kila mtu yani pale hamna nafasi ambayo imepwaya pale. Umeona? Na ndio maana nilikwambia mimi namwamini nani? Kocha. Kwa hiyo mtu yoyote atakayepangwa pale lazima kitifuliwe. Na nikakwambia kabisa wale wamecheza na wapi? Wa Ethiopia wale walala njaa. Wasitegemee kuwa yani wamewapiga kule afu wakaja huku wakajua na Yanga ndio hivyo hivyo. Mziki wameuona wenyewe.
So labda kwa uchambuzi tu wa haraka haraka, performance ya jana labda ulikuwa unaona kuna sehemu gani labda ilikuwa ina fail kidogo, japokuwa mmepata ushindi, lakini kuna sehemu labda ilikuwa inakupa hofu.
Ile sehemu yani ile alipokuwa anacheza Faridi afu alivyotolewa akaingia Morrison, karoho kangu kakawa baridi. Yani nikasema kabisa yani hapa yani ni 2-3 na kuendelea. Yani hapa ushindi lazima. Afu sisi huwa hatuongei sana nje, tunaongea ndani ya uwanja dakika 90. Hilo ndo nilikwambia kwa wanayanga wote wanajielewa. Sie waga hatuna longolongo sana. Sie longolongo zetu wanazionaga uwanjani.
So kwa mashabiki labda ambao walikuwa wamekata tamaa, ni mashabiki wa Yanga, lakini kama vile walikuwa wamekatishwa tamaa kutokana na matokeo ambayo labda mnakuwa mnayapata.
Mashabiki wa Yanga hamna mtu aliyekata tamaa. Yaani kwa kikosi kilichopo sasa hivi hakuna mtu ambaye aliyefanyaje, aliyekatishwa tamaa. Yaani ule usajili tu. Yaani kila mmoja alikuwa ana matumaini na timu yake. Na ndio maana yani hata ile siku ya Mwananchi japo ni tulifungwa, lakini hamna mtu ambaye aliyesema yani labda yani timu yangu mbovu au nini au nini. Yaani walichukulia yani ni mchezo tu, yani wa kirafiki, afu tulijifunza kuwa yani kocha anaangalia nini na ana maana gani. Kwa hiyo ni sisi tulikuwa yani tuna 100% yani mchezo unaofuata wakae kwa kutulia.
So yani ni vibe inaendelea, inaendelea, inaendelea.
Yani vibe yani hapa la kutosha. Yani kwanza leo barabarani kila mtu unayekutana naye kapiga uzi. Alafu mimi nilikwambia kabisa mimi na uzi wa manyumba manyumba. Hao wanaosema wa majumba majumba ndio huu hapa. Ndio nimeupiga leo.
So kwa mfano labda msingeshinda ingekuwaje?
Yaani mimi nilikuwa yani hata kama nisiposhinda, yani hata kama tusingeshinda, yani mimi nilikuwa na uhakika yani FA tunachukua, ubingwa tunachukua. Alafu hiyo ngao ya jamii sisi yani tungewaachia tu.
So kwa baadhi ya mashabiki wengine unakuta labda walikuwa labda hofu yao zaidi mtoke draw, labda sio kwamba mpate ushindi. Wengi matazamio yao, fikra zao zilikuwa mtoke draw, angalau msifungwe kabisa. So kwa kweli ulikuwa umeweka matokeo ya kushinda kabisa, ulituahidi ni mbili, mnawachapa mbili. So kama vile ulikuwa kwenye kamati kabisa.
Yaani mimi nakwambiaje, yani kila kitu angalia kwanza na timu yako. Yaani angalia kwanza na wachezaji wako, je, na wachezaji gani? Alafu ndo ujipe hope. Umeona? Yaani mimi yani nilivyoona tu yani kile kikosi. Yaani kile kikosi tu yani usajili. Kwanza yani sisi hatujabomoa kikosi chote. Kwa sababu yani kile kikosi cha mwaka jana msimu uliopita nadhani tumeongezea tu yani vipengele vidogo vidogo nini hivyo. Sasa nikawa na imani na ile timu yangu mimi. Kwa sababu gani? Kile kitu ambacho walichokitoa pale, yani zile nafasi ambazo zilikuwa hazijakava pale, wakazitoa, kocha akaona ngoja niongeze sasa. Sasa ni wewe ujue kabisa yani hapa nimewatoa hawa, nimeingiza hawa wakali zaidi yao. Hivi utakuwa hauna imani na timu yako kweli? Na ndio maana yani mimi nakwambiaje, yani ile tu usajili, yani hizi jezi tumezigombania. Kwa sababu yani unajiamini kabisa yani kusema yani hapa sasa, yani hapa yani mwaka huu ile ile, yani ndio yani moto yani zaidi ya mwaka jana msimu uliopita.
Okay.
Nani alikufurahisha sana katika wachezaji wote?
Aziz Ki, Mayele. Yaani mimi yani nashindwa hata nimtaje nani. Sure Boy, mzee wa Fei Toto, yani marashi ya Pemba kule, yani sinajua. Pasi kama zote.
Na sio ulituahidi bwana tuje kunywa juisi hapa. So na nao tumefika na tumepiga story na tumekukuta umetupia uzi kabisa wenyewe huu hapo wa GSM, Yanga hapo kabisa, ni uzi mpya huu hapo. So tukasema wacha twende tumkute mweka hazina wa tawi la halisi Yanga Sikonge pale. So tumekuja kunywa juisi lakini pia tubonge mastori ndo kama hivyo mengine ya kuhusiana na michezo labda. So labda la kumalizia malizia, ukiwa kama mweka hazina Yanga tawi halisi Sikonge, so una lipi la kuzungumza ukiwa kama mweka hazina, ukiwa kama shabiki, ukiwa kama mwanachama wa Yanga, una lipi labda ya kumalizia na la kuwasii na promises zingine ziendelee kwetu promise kama hivyo ulisema goli mbili na kweli zimekuwa mbili, na hata ahadi zingine pia ni ruksa labda pengine kwa upande wako wewe kama mwanamichezo.
Yaani mimi upande wangu yani kwa kuwasupport, yani kwa kuwashauri yani mashabiki wa Yanga tuisapoti timu yetu. Yani tusikatishwe tamaa, yani hata kama ni itakuwaje, ile ndio timu yetu tumeipenda. Umeona, na tumeichagua. Kwa hiyo tusikatishwe tamaa, au makolo wanaongea tu. Yani sisi yani tuishawazoea, yani huwa yani wana kelele nyingi mtaani, alafu sisi ni watu tunaojielewa. Yani sisi yani tusapoti kitu chetu. Yani sisi watu tunaangalia zile dakika 90. Alafu yani hapa ligi ndo imeanza, ndo tunaanza yani. Hamna cha kukata tamaa. Yani hapa sisi ni moto ushawaka. Kwenye ngao ya jamii tuishawasha moto mpaka mwisho, unbeaten team. Kwa mara nyingine tena.
Au sio?
Yeah.
So sisi kama tutakuwa tuna jambo, tutakuwa tunakufuata hapa au tukikutana kokote kule, tunaweza kuwa tunapiga story nyingi sana kwa sababu unaonekana unaamshamsha vibe nyingi sana, mweka hazina kama mweka hazina.
Hatari hatari, yani mnakaribishwa sana.
Okay.
Yani mimi sina longolongo, yani mimi sio kolo. Yani mimi afu sijisikii, afu yani mimi yani hata mtaani tu nisimamishe, oya, sasa nataka yani interview na wewe tukuhoji mambo mawili matatu ya Yanga nini, mimi niko fresh. Yani hapa sio mimi Simba, mimi ni Yanga tu. Yani hapa ni timu ya wananchi.
Bwana, shukrani.
Poa.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.